Kwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikupe siri itakayokuokoa, lakini pia itakayokujulisha kwamba maisha yako usikubali hata siku moja kuteteleka. Kusoma kitabu cha Yohana wa kwanza 3:8 anakuambia atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo Yesu Kristo ujio wake ni kuvunja kazi za Ibilisi. Tangu mwanzo shetani amekuwa ni mtenda dhambi. Ndio maana leo ukiwa ni mtenda dhambi, basi unajisajili kwenye ufalme wa shetani. Maisha ya watu wengi hapa duniani tumekuwa tukiomba, tukifunga, tukifanya kila mbinu yoyote ya kupata wokovu wa Mungu, lakini matokeo ya maisha yetu yamekuwa si mazuri kwa sababu tumekuwa ni watu ambao tunaendelea kushikilia dhambi ambazo zimekuwa na hukumu kubwa kwenye maisha yetu. Unapomkiri Kristo maisha yako ukamwamini, lazima utengeneze mazingira ya kwanza kuamini kwamba Mungu anahitaji ufanikiwe, anahitaji uwe mtu mkuu, anahitaji ubadili historia ya maisha yako. Leo ukianza kumkiri Kristo na kuziacha dhambi zako zote, hapo ndipo hautokuwa mwana wa Ibilisi. Maandiko yamesema, si mimi nimesema. Maandiko yamesema kwamba yeyote anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Nataka nikuulize hivi kwamba wewe upo kwenye kundi gani? Kasome Yohana 1:3-8 utaona uhakika, alafu utachukua hatua stahiki kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.